Guys, how are you? How are you today? Kwa hiyo leo nataka nizungumzie kuhusiana na kitabu hiki kipya. Nazungumzia nini sasa? Kitu kizuri sana ambacho nazungumzia ni stori zangu 10 bora ambazo nitazitoa kwenye hiki kitabu. Kama mtapenda zaidi naweza nikaongeza hizi stories zikawa zaidi ya 10, lakini hizi ni story 10 bora ambazo hizi story zipo humu na mafundisho yake, ina vitu vingi sana. Guys, hiki kitabu ni kizuri kweli kweli. Hiki kitabu kinaitwa My First Million, 100 Ways to Make $1 Million. Kwa Kiswahili nasema njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Kwa hiyo kuna story zaidi ya 100, maanake kuna story kama 150 za kuweza kutengeneza bilioni 1. Bilioni 1 za Kitanzania au dola milioni 1 za Kimarekani. Maana yake ni kama bilioni 2.56 hivi hivyo. Inategemea na una exchange kwenye rate ipi. Kwa hiyo story ya kwanza kabisa katika kitabu hiki bora kabisa changu, story ya kwanza kabisa ni ipi? Story ya kwanza kabisa katika version ya Kiswahili, story yetu ya kwanza kabisa ni huyu mwamba Kalito Samaki. Guys, nimeelezea maelezo mengi sana kuhusiana na Kalito. Amefanya mapinduzi makubwa mno, mapinduzi makubwa mno ya nini? Ya katika upande, unaweza kusema sekta, ukasema upande, ukasema biashara, lakini tunaweza kuzungumzia biashara ya bar na restaurant. Kwa wengine wanasema restaurant. Umeona? Migahawa na bar Tanzania nzima. Huyu jamaa kwa kutumia creativity yake amebadilisha narrative ya bar jinsi zilivyokuwa zina operate pamoja na restaurant jinsi zilivyokuwa zina operate. Ameintroduce vitu vingi sana vizuri. Idea kubwa ambayo alikuwa ameintroduce ni ya kupiga miziki kwenye restaurant. Kwa hiyo unapiga mziki huku unapata chakula, huku unapata kinywaji. That's it. Jamaa amebadilisha vitu vingi sana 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 katika kuoperate kwenye hayo mambo. Mimi nampa maua yake Mr. Kalito Samaki Samaki. Yaani ukisikia zile nani tunaweza kusema franchise za Samaki Samaki zote anamiliki yeye. Kwa hiyo jamaa, yani tuseme tungesema angekuwa na franchise zake Tanzania nzima, inamaanisha angeingiza pesa nyingi sana kwa sababu watu wote wangekuwa wanamlipa. Story ya pili ni hipi? Story ya pili ni huyu jamaa anaitwa Gary Dahl. Umeona? Hapa tunaweza kusema hapa nimeizungumzia kama power of marketing. Jamaa aliweza kuconvince watu na kuweza kuwauzia mawe kama pet. Nisema pet inamaanisha kama paka, kama mbwa. Wenzetu wazungu wanapenda sana kwa sababu wao wapo lonely mara nyingi, yani wana upweke. Kwa hiyo mara nyingi wao wana wanyama wa kuwapa company. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ana mbwa, mtu mwingine ana nyoka, mtu mwingine ana kenge, wana wanyama, lakini mbwa na paka ndo wale wanyama maarufu sana ambao huwa wanatumika wa majumbani. Kwa hiyo Mr. Gary Dahl yeye story hii alipata nani, idea hii alipataje? Alipata kwenye bar. Alikuwa anaenda kunywa, alipokuwa anakunywa na marafiki zake, kilichotokea ni kwamba kwanza kupiga story, marafiki wakawa wanalalamika kwamba hawa mbwa wao na pet, tuseme mbwa, paka na hao wengine ni very expensive kwa yani kuwahudumia, wanawapa kwa hiyo unakuta wazungu anaweza asipate mtoto lakini akawa anamhudumia paka. Wanasema mtoto very expensive, lakini paka mbwa wao wanaona kawaida. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinatokea, wakawa wanalalamika ni very expensive, wanaharibu vitu, wanakunya ndani, wanafanya nini, vurugu zote. Yeye ndo akapropose kwamba kwa nini usipate jiwe tu likawa peti wako ambalo litakuwa halikupi stress yoyote. Akapiga pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwa kipindi hiko alikuwa anauza jiwe moja kama dola ilikuwa dola 4 hivi, ambayo saizi ni kama dola 19 hapo dola 20. Watu wanauza bado hayo mawe, japokuwa ni miaka mingi sana imepita. Jamaa wale alipiga kama dola milioni 5 hivi, bilioni karibia something hivyo, bilioni 10 na hivyo 20 huko. Kwa hiyo ni story nzuri sana ambayo ilikuwa imenifurahisha sana, ni crazy idea ambayo ilikuwepo. Ambao Petrock zenyewe ndo zilikuwa hizo hapo kama unavyoona, kuna sehemu ya instruction hapo, kuna iko kinini pet instruction, kuna pet yenyewe pamoja na hiyo box jinsi ilivyotengenezwa, limekaa linamconvince mtu na matundu hapo inaonyesha kama mnyama yupo hai. Kwa hiyo hiki kitabu kama nilivyosema kina version mbili, kina version ya Kiingereza na version ya Kiswahili. Stories nyingi zitakuwa zinaendana, lakini version ya Kiswahili nitaweka stories zingine ambazo zinahusu sisi wa Tanzania. Naweza nikaweka Tanzania na East Africa kwa ujumla, lakini version ya Kiingereza itakuwa na story kuhusiana na mchanganyiko wa dunia nzima. Wa Kiswahili tutabase pamoja na Kiswahili kama story ya kina Kalito na watu wengine. Story inayofuata ni ya hii movie inaitwa The Wolf of Wall Street. Kama unajua hii ni movie pendwa sana katika uwanda Wa watu wa finance. Umeona, eh? Ilikuwa inazungumzia jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa ni broker. Tunazungumzia broker kama dalali wa Wall Street. Lakini alichokuwa anafanya, alikuwa anachukua, wanaita hizi penny stock, anachukua makampuni yale madogo ya penny stock, alafu wanayakuza yanakuwa makubwa. Mara ya mwisho nilizungumzia kuhusu maana ya penny stock. Penny stock maana yake ni zile ukisema penny maana yake ipo chini hata ya cent. Lakini huku maana yake halisi ya penny stock maana yake ni zile kampuni ambazo hisa zao zipo chini ya dola 5. Kwa hiyo kwa Tanzania ukikuta hisa zetu nyingi zipo chini ya dola 5. Umeona eh? Ya hisa chache sana, ni kama kampuni mbili tu zina zaidi ya dola 5. Ni short sijui moja ile ambayo ina zaidi ya dola 5. Lakini nyingi zipo chini ya dola 5. Kwa hiyo tunaweza tukaita penny stock. Wao wanazipromote, wanaziita pump and dump, and then wanazidump, wana make a lot of money. Watu wengi sana wanafanya nini? Wanapoteza pesa. Kwa hiyo ilikuwa wanafanya hiyo kitu. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Jordan Belfort, ndo ambaye aliyeigizwa katika hii movie. Hiyo story yake yeye ya maisha, alikamatwa, akafanya hayo mambo, akapelekwa jela hivyo hivyo, lakini aliyeact DiCaprio, umeona DiCaprio ndo aliyeact hii movie. Lakini sasa yule ambaye ni financier, kwa sababu hii movie ilikuwa inahitaji mtaji mkubwa, ulikuwa unahitaji kama dola milioni 100 hivi, ambaye alifadhili hii movie yeye mwenyewe ndio tapeli, ni scammer mkubwa, mwamba huyu hapa. Umeona eh? Huyu jamaa anaitwa Jho Low. Yeye alipiga pesa nyingi sana katika nania ya nani, kuna fund fulani ilikuwa inaitwa 1MDB ambayo ilikuwa inachukua zile pesa za, ni kama pesa za kujikimu au tuseme pesa hizi za mifuko ya kijamii ambazo social fund, ya tuseme hizi social security fund. Akapiga pesa nyingi sana na akikimbia na hizo pesa. Huyu mwamba anaitwa Jho Low. Kwa hiyo guys, ni story nzuri sana, fascinating story ya kumuonyesha mtu ambaye alifanyaje, aliyetapeli nchi kama nchi kwa kutumia influence yake. Manake kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye hii story, mtaenda kuisoma. Hiyo ni kwa kifupi tu. Kwa hiyo yeye ni tapeli, akaifadhili movie ya kitapeli. Umeona kitu kilivyokuwa kitamu hapo. Kwa hiyo ni story nzuri sana. Kwa guys, this one Jho Low amestole kama $1.42 billion. Umeona? NDD deals ambao ilikuwa pamoja na serikali ya Malaysia. Kama mnavyoona hapo, yupo pamoja na DiCaprio. Story inayofuata hapo ipo pamoja na Obama. Story inayofuata ni ya nani, ya Karl Lagerfeld. Yaani huyu jamaa ni Mjerumani, alikuwa na asili ya Ujerumani, alishafariki. Alikuwa na asili ya Ujerumani, alikuwa ni fashion designer mmoja mkali sana. Umeona? Kwenye brand ya Chanel, manake yeye ndo alikuwa creative director wa Chanel kwa miaka mingi sana. Na alikuwa ame hold title mbili. Alikuwa na kampuni mbili, Fendi pamoja na Chanel. Umeona jinsi gani huyu jamaa alivyokuwa ni hatari. Na alikuwa na private jet yake, alikuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa alishafariki. Na alikuwa na yule paka wake ambaye ni maarufu sana. Kwa watu wa fashion unamjua. Hii brand unayoona, hiyo nani, logo unayoiona ya hizo C mbili zime intersect to each other, zimepeana mgongo. Yeye ndo aliibuni. Umeona eh? Kwa unajua ni jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa ni hatari sana. Kwa sababu kama una uwezo kumiliki brand mbili na kuweza kuziendesha bila matatizo yoyote, maana yake ulikuwa ni hatari sana. Katika watu ambao ni very fascinating story katika kitabu hiki cha njia 100 za kutengeneza bilioni 1 ni huyu mama. Umeona? Huyu mama bwana wa Kichina ni hatari sana. Umeona? Jina lake kidogo kulitamka inahitaji nini, lakini wewe utatamka unavyoweza. Kwa utasema Zu Kamfe, Shu Kamfe, umeona? Lakini mara nyingi wanaita Shu Kamfe. Umeona, Shu Kamfe. Kwa hiyo yeye huyu ni ndo hizi kampuni zote unaziona za simu. Hii simu unayoitumia saizi kurekodia na simu zingine zote, yeye ndio alikuwa anatengeneza hivi vioo vyake. Kwa hiyo ukiangalia brand ya simu ambazo wewe unazipenda, huyu Maza ndo alikuwa anatengeneza. Na alikuwa na miaka 32 tu alikuwa bilionea. Kwa hiyo hizi hapa iPhone ambazo unaona watu wanazipenda nini, iPhone zinamlipa huyu Maza kwa kutengeneza vioo vyake toka miaka na miaka. This is crazy. Sasa hizi ana utajiri kama wa dola bilioni ngapi? Almost sijui 15, sijui 30. Kwa hiyo ana pesa nyingi sana. Shuka mfe. Kwa hiyo guys, yani ni story nyingi sana zipo, story zipo zaidi ya 150 ambazo zitakufanya wewe uweze kupata idea nyingi sana, na utaona watu wengi wametengeneza pesa kutokana na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeweka story hizi nyingi na hakuna dunia nzima kitabu kama hiki ambacho kinaelezea story na kinaelezea njia gani wewe unatakiwa utumie, step zipi ili uweze kufanikisha iko kitu ambacho unataka kukifanya. Hivi kitabu kipo katika story nyingine ya George Soros. George Soros kwa kweli, hii story ya George Soros sijaiweka. Huyu jamaa alibeti, unajua wale watu wa kubeti, huyu ni gambler.
au tuseme the greatest speculator. Katika maeneo ya finance watu wana speculate, watu wanafanya gambling sana. Hata financial crisis iliyotokea mwaka 2008 huko Marekani, tuseme duniani au tuseme Marekani, kwa sababu mara nyingi sisi Tanzania watu waathiriki na haya mambo. Sisi tuna system yetu wenyewe inaendesha, hatuendeshagi na sasa yeye alisababisha crisis kubwa sana ambayo ilitokea nani Uingereza, na akatengeneza dola bilioni 1 kwenye beti yake. Umeona? Yeye manake alibest against, yani against, ilikuwa sio dola, against pound ya Uingereza. Alitaka kusababisha benki kuu ya Uingereza ifilisike. George Soros. Ni story nzuri sana, lakini story ya George Soros sijaiweka kwa sababu kuna story zingine nyingi ambazo zinahusiana na issue kama hizi hapa za beti. Kabla sijamalizia, kuna huyu mama yetu huyu, mama wa shoka. Mama huyu nampenda sana kwa kazi zake anazozifanya. Mwaka huu 2023 kabla hujaisha wameshachukua tuzo mbili, na nilikuwa naangalia kwenye nani yake, yupo na mwanawe alienda kuchukua hizi tuzo. Nakumbuka sisi zifanyikia, nimesahau ile sehemu. Ukiingia kwenye hiyo hapo Instagram yake utaona jinsi walivyoenda kusherehekea. Wamepata tuzo mbili, kwa nani, tour guide bora nahisi pamoja na I don't know, kuna nyingine sijaiangalia vizuri ile, lakini wamepata tuzo mbili. Anafanya kazi nzuri sana, na kitu kama nani yao na thamani kama dola milioni 25. Kwa hiyo kuna sehemu nilienda kwenye zile approximation, kampuni yao ina thamani ya valuation yake ina dola milioni 25, kama bilioni 50, bilioni 60. Kwa hiyo unaona amefanya kazi kubwa sana kuitoa kwenye kampuni kutoka chini mpaka huko juu. Inamaanisha ametengeneza pesa nyingi, ametengeneza bilioni kadhaa kutokana na. Kwa hiyo story yake ipo sehemu zote mbili, ipo kwenye kitabu cha Kiingereza na kitabu cha Kiswahili. Nimemweka kwa kutuheshimisha Tanzania kwenye sekta ya utalii. Anafanya vizuri sana, amewapiku hata wa miamba mingi sana wana mewenge makampuni mengine makubwa makubwa ya kitalii kama kampuni zingine. Kampuni yake inaitwa Zara Tours. Kwa hiyo utaenda kuisoma story yake kwa uzuri sana na njia gani ambazo wewe unaweza kufanikiwa kama unatamani kuingia kwenye sekta ya utalii. Kuna njia nyingi sana za kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo guys, natamani nahisi mmeenjoy sana kuhusiana na hizi story, lakini bado hazijatimia 10, zipo hapa kama nimetoa kama 6 au 7 au 8. Zingine tutaenda kuziangalia baadaye. Kwa wewe ambaye unahitaji kupata kitabu hiki, nitakuelewesha siku itakapotoka. Kabla ya mwaka huu kuisha, hiki kitabu kitatoka, kitakuwa katika version tofauti tofauti, lakini version kubwa sana itakuwa ni ya soft copy kwa sababu kina peji nyingi sana. Hiki kitabu kina peji 2000. Kwa hiyo peji 2000 kuzitoa, maana yake thamani yake inatakiwa iwe zaidi ya dola, yani zaidi ya elfu hamsini, zaidi ya 50,000, 60,000 kufanya kukichapisha tu. Kwa hiyo kitauzwa, nitakiuza kwa njia ya soft copy. Kama utahitaji hard copy, wewe mwenyewe utaniambia kama unahitaji hard copy. Utahitaji hard copy, weka oda yako na nikiwa naviagiza kutoka Amazon, kwa sababu kama kuna oda nyingi za hard copy zitakuwepo, basi ninaweza nikatoa nitaweza kuvichapisha hapa Tanzania kwenye sehemu rahisi. Mara nyingi sipendagi kunini, mimi napenda watu wengi wapate uelewa wa vitu, napenda mara nyingi kuwasaidia watu na sio kupata faida nyingi kutokana na hiki kitu ambacho nakifanya. Vitu vyote ambavyo nimeviandika humu ni kuwahamasisha watu na kuwaonyesha watu njia tofauti tofauti, kwa sababu kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya, naelekeza watu jinsi gani ya kuwekeza. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatokea kwenye uwekezaji huu, watu wanauliza maswali mengi sana. Bwana, ukiwa unataka kuwekeza kwenye hisa, kwenye bondi, sijui kwenye mambo ya viwanja, sijui real estate, sijui nini, unafanyaje? Kwa hiyo nikaamua kutengeneza hiki kitabu kwa ajili ya kuonyesha sehemu tofauti tofauti mtu ambazo ana uwezo wa kuwekeza, au uwezo wa kufanya biashara, kama ubunifu wako, kama wewe ni mchezaji mpira, kama wewe utajua mwenyewe unafanya nini. This is it guys. Kwa hiki kitabu kitakuwa katika hivyo. Kama utahitaji hard copy, niambie nikuwekee order. Nikileta vitabu vyangu ambavyo ni sample kutoka amazon.com na wewe chako kiwepo humo. Kwa hiyo kama inawezekana, inaweza ikawa shilingi 50,000, 60,000, kwa sababu page gharama ya uchapishaji ndio kubwa, lakini sio kwamba mimi ndio maana nauza kwa bei rahisi tu, itakuwa bei rahisi sana kila mtu ambao anaweza kuafford. Okay guys, kwa wale wote ambao utahitaji kitabu hiki na hizi story ni chache sana. Humu kuna story zaidi ya 150. Kuna story zingine za hatari sana. Yaani acheni tu, na kuna idea zingine za biashara nzuri sana utazipata humu. Hakuna kitabu kama hiki duniani, hakijawahi kutokea. Hakijawahi kutokea. Na idea ambayo imetoka kwenye hiki kitabu ilikuwa hakujawahi kutokea kitabu kama hiki ambacho kinaelezea na kina listi na kinawaonyesha watu ambao wametengeneza pesa kutokana na sehemu hizo, na wewe unawezaje kutengeneza pesa kutokana na Hizo aina za uwekezaji pamoja na biashara na sehemu tofauti tofauti kama hizi, na mifano ya watu ambao wametengeneza pesa nyingi sana huko. Mifano ya watu ni watu wengi zaidi, lakini tumechukua baadhi na baadhi. Kuna sehemu, kuna njia zaidi ya milioni 1 na ni kubwa, kuna njia zaidi ya milioni 1 za kuweza kutengeneza nini? Zaidi ya dola milioni 1. Yaani kuna njia zaidi ya milioni 1 za kutengeneza dola milioni 1. Kuna njia zaidi ya milioni 1 za kutengeneza bilioni 1 za Kitanzania. Kwa hiyo zipo nyingi. Hizi nilizoziweka hapa ni baadhi tu, na hawa watu nilioweka ni mifano ya watu wote ambao wameweza kutengeneza pesa nyingi kutoka kwenye hizi sehemu. Nikizungumzia kama mama wa Zara Zainab Ansell, yeye sio peke yake alitengeneza pesa hizo nyingi kutokana kwenye nani. Kuna story nyingine ipo ya huyu jamaa ambaye ametengeneza luxury brands za travel, luxury brands za mambo ya tourism, alienda hadi China, alifungua mipaka yote. Story yake ipo, lakini nilimpa mama Zainab yeye kwa sababu anatuwakilisha Tanzania. Yule jamaa nimempa nafasi ya pili. Kwa hiyo katika chapter ya hizo kuna watu wengi sana wametengeneza pesa. Kuna watu ambao wametengeneza hizo booking.com, sijui application apps hizo za kusafiri, wapo nao wametengeneza pesa nyingi, sijui travel advisor, sijui kuna zipo travel advisor, trip advisor, zipo nyingi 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 sana. Kwa hiyo hizo ni njia nyingi na watu wengi wapo, lakini nimewachukua baadhi na stori zao ambazo ni very fascinating story kwa jinsi gani wao walitengeneza dola milioni 1 kwa kutumia njia hizo zilizowekwa. Kwa hiyo guys, kwa wale watu wote wenye maswali wanaohitaji kitabu hiki rasmi nitakitoa tarehe 25 siku ya Christmas. Nitakitoa kwa wale wote ambao watakaohitaji, mtanicheki. Kwa wale wote ambao wapo kwenye group letu lile la Telegram, niliwaambia bei yake. Kwa watu ambao wapo kwenye Telegram watanunua kwa bei ya punguzo. Group la Telegram la uwekezaji wa UTT watanunua kwa bei ya punguzo. Kwa wengine wote bei itakuwa nitaitaja hapo baadaye. Na bei yenyewe ni kiasi gani? Ni kiasi cha shilingi 10,000 tu kwa soft copy. Kwa hard copy itakuwa ni tofauti kulingana na uchapishaji wake. Kwa hiyo inaweza ikawa shilingi 50,000, inaweza ikawa 80,000, inategemea kwa sababu kina peji zaidi ya 2500. Kwa wale watu wote ambao wanawekeza, wanahitaji kuwekeza na mambo mengine wote, mnaweza mkanicheki, mkaniuliza maswali, mkahitaji kama kuna kozi zile zote tunazozitoa. Lakini kikubwa hapa ni leo kuhusiana na story 10 zinazopatikana. Story zangu 10 pendwa zinazopatikana. Kwa wewe ambaye utakaye kuja kusoma hiki kitabu na wewe utaniambia story zako pendwa ni ngapi? Tunaweza tukatoa challenge ya story pendwa ambazo zinatokea humu ili uweze kupata ideas. Kuna idea nyingi guys, nyingi sana, zaidi ya 150. Have a nice day guys.